Jambo.
Hatujambo.
Nimekuja kujisomea.
Eh.
Akiwa Mama Samia. Haya bwana, masomo mema bwana. Eh.
Nilikuwa natamani tufungue shule ili tuanze kujisomea usiku.
Kwani sasa hivi haipendezi?
Yaani mchana tujisomee, tena usiku tuanze kujisomea. Inabidi tutulize akili zetu.
Inapendeza akili ikiwa hivi.
Subiri moja, nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja sasa, subiri.
Vipi wewe?
Amna, najisikia tu vibaya.
Una matatizo gani?
Tumbo tu linaniuma.
Limeanza saa ngapi?
Kwani muda sio mrefu.
Umetumia dawa?
Hapana.
Pole.
Asante.
Wewe Hayati? Hayati? Wewe Hayati wewe?
Nakuja.
Hebu fanya haraka tuondoke.
Haya.
Una shida gani bwana?
Sina shida yoyote.
Sasa unakaa chooni masaa yote unafanya nini? Tuondoke.
Hebu subiri kwanza.
Kuna matatizo gani lakini?
Sina tatizo lolote.
Unajua mimi toka asubuhi nimekuja shule sikuelewi kabisa. Hebu sikiliza. Kuna matatizo gani?
Hivi kwa mfano ukiwa unatokwa na damu.
Umeondoka na damu hapa? Kwani mara yako ya kwanza?
Ndio.
Sasa sikia. Ngoja niende darasani, niende kakuletea taulo, wewe ujistiri. Afu mambo mengine tutaongelea tukitoka, umesikia?
Hivyo unaweza tukaenda kumwambia mwalimu.
Yaani nyamaza hivyo hivyo, usisubutu kumwambia. Yule mwalimu wa kiume ana mambo ya muhusu kabisa, umesikia? Ngoja akakuchukulia nakuja. Yaani mwenzako nimejua mbinu kwa nini tunafeli. Yaani nimeijua yote. Na sasa hivi tutakuwa hata hatufeli tena. Umeelewa? Wewe. Wewe. Vipi?
Hamna.
Au ndio unawaza kile kilichokutokea chooni kule?
Unajua ni yaani mzio nyumbani naishi mimi na kaka yangu. Mamangu kasafiri, yani na kurudi kwake mpaka miezi 4 iishe. Na alafu umesema kuhusu hilo jambo haitakiwi kumwambia mtu wa kiume. Sasa mimi nitamwambia nani kuhusu hilo jambo langu? Na nyumbani naishi na kakaangu tu.
Kiukweli ndio kumwambia kaka yako haifai. Na si unajua vijana sasa hivi wakijua tu kama huyu tayari keshakuwa mkubwa, wanaanza kukusumbua sumbua, matokeo yake wanakuharibia ndoto zako. Sasa sikiliza. Yaani kuhusu kaka yako sio nini wewe hata usimwambie. Na kuhusu naniliu cha kujistiri, wewe tulia, mimi nitajua nafanyaje, umesikia? Umesikia?
Ndio.
Ehe, mimi nitajua nitakufanyia nini mpaka unajistiri hivyo. Lakini unaelewa tena tupo mazingira ya shule.
Ngoja tutoke. Tukitoka tukiwa njiani nitakuelekeza mengine zaidi. Achana na hayo. Sawa. Haya, cheka basi ufurahi, usiwe na stress. Tunaondoka saa ngapi hapa?
Vipi mama mpaka saizi?
Ah. Tuna uchovu saa hiyo. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi. Ngoja hata tupumzike kidogo tu tunarudi.
Ah, vizuri. Lakini hakikisheni msimpe tabu mlinzi kufunga geti pale.
Ule kaka mlinzi kuondoka hapa lazima. Yeye tumechoka. Tunaondoka sasa hivi lakini.
Maana mkiendelea kukaa hapa yeye atakuwa mvivu kufunga geti akiamini nyinyi mpo hapa. Alafu kuna muda mnaweza mkaondoka mkaacha geti wazi, watu wakaja wakatia hasara humu ndani.
Sawa.
Sawa? Kazi yangu.
Usahau.
Kitu cha msingi.
Yaani kesho asubuhi mapema tunakuletea.
Na wewe vipi? Mbona kimya? Shida nini?
Hamna. Njaa inamuuma huyu. Hana lolote. Njaa inamuuma.
Ndio mfanye sasa muende nyumbani mkale, sawa?
Haya.
Laila. Lailati. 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 Lailati.
Abe.
Mkubwa mtoa hivazo viishi. Kweli? Una shida gani?
Hamna.
Lailati. Una shida gani?
Sina shida yoyote.
Au kuna nini? Kuna wale vijana wameshaanza kukuharibia masomo? Lailati. Hebu niambie ukweli. Mimi sawa sawa na kaka yako. Usinifiche chochote. Ukiniambia ukweli ndio mwanzo wa kutatua matatizo yako. Usiniogope mimi. Kama kuna mwanafunzi yoyote ambao anaweza akawa anakuharibia, wewe niambie.
Hamna kaka mlinzi. Mbona mimi nipo vizuri tu, si unaniona? Sina tatizo yoyote.
Kweli?
Ndio.
Utakuwa na shida Lailati. Usiogope kuniambia shida yako. Yaani wewe usisite kuniambia chochote. Kama una shida niambie. Mimi niko tayari kukusaidia.
Sina. Abe. Mimi naenda.
Hii si damu. 07 ni 07 07 au kuandika nayo shida?
Wana changamoto ujue. Unajua sisi tumetoka kwetu huko. Kwetu huko inakuwa kipengele sana kusoma, tumekimbia bwana. Alafu teacher sasa hivi mbona hata vile yani bwana unajua wala sasa hivi mimi natakiwa ni wanatoa basi hata vile nani 500 500 bwana teacher.
Ah, sasa mimi sijapewa.
Ah, teacher bwana sasa hivi naona
Sasa wewe unachozingua ni kwamba unapingana sana na mkuu. Mkuu si alikwambia ukate miti yote.
yule bwana jau yule.
Unamkimbia kimbia.
Ah, yule jau teacher yule kule. Jau bwana namkimbia bwana.
Sasa ila Lailati. Lailati. Njoo mwanangu.
Watoto sasa wana feri feri.
Ah. Unajua tena. Kila siku sio Jumapili. Huko utadondoka? Aondoka.
Anataka ape pesa mlinzi. Sasa teacher, mimi bwana, mimi nikuache bwana na wanafunzi wako bwana.
Ah, bwana. Baadaye basi tutaonana.
Haina shida bwana.
Ah, bwana.
Ila bwana vya 500 500 bwana visikose bwana.
Usijali.
Visikose bwana vya 500 500 bwana.
Haya haya.
Teacher bwana.
Shida ni? Mbona feli?
Nimefeli.
Umefeli hichi nini? Alafu hizi hesabu hizi hizi ndio nilikupaga kipindi kile nyuma. Na ulizifanya vizuri tu, au unabisha nikufungulie nyuma uone? Au uliulizia eh?
Hamna.
Sasa shida nini? Niambie shida nini? Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Sawa? Eh? Haya, niambie shida nini?
Na shida yoyote.
Haya. Unataka kuniambia shida basi shika daftari.
Hivi mwalimu, unaweza ukatufundisha ile topic ya mambo ya uzazi au hedhi?
Ndio naweza kufundisha. Sasa kama hisabati tu iweze. Nikianza kufundisha mambo ya nani ndio utaanza kushika. Wewe mwana sayansi. Sayansi bila hisabati.
Basi tunaomba ufundishe. Lakini je, si niambiwa nyinyi mambo hayo hamyajui. Kweli utaweza?
Ah. Unajua sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi utandawazi. Kila kitu kipo wazi. Ukifungua tu mtandaoni unakuta. Sawa? Kwa hiyo hayako kujificha sana kama zamani kuhusu masuala ya hedhi. Sasa kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo hata mimi pia mwanaume naweza nikamfundisha mtoto wa kike kuhusu kujistiri na masuala ya uzazi. Nafikiri mwalimu wenu atakuwa alichelewa. Ah, sawa.
Washadia.
Vipi? Unafanya nini hapa? Unafanya nini darasani? Daftari langu la masomo nikusanyie. Mwalimu kaondoka? Ameondoka?
Bado.
Unafanya nini hapa? Tuende darasani bwana. Hebu twende.
Subiri kwanza.
Vipi kwani eh? Matatizo ya shule ndio yamekutokea? Kumbe
Ulikuwa umesema naye pale yule na?
yule rafiki yangu.
Rafiki yako ndo msimame vile.
Nikwambie kitu, rafiki yangu sana. Umemuona yule? Yule ndo mtu ambaye ananisaidia mimi. Ambaye na mimi naye nakusaidiaga na wewe.
Akusaidia nini?
Sema nini? Twende darasani. Vitu vingine tuongee tukitoka.
Lailati.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Poa.
Poa.
Lailati. Mbona una furaha?
Mimi mbona furaha?
Uso wako kabisa unaonyesha kabisa furaha hauna.
Hamna, na furaha mbona.
Hivi unaishi nani nyumbani?
Nyumbani naishi mimi, mama na kaka.
Ah, mamako yupo?
Mama kasafiri, ana miezi 4 hivi. Sijajua sasa atarudi lini.
Kakaka anafanya kazi gani?
Kakaangu yupo tu nyumbani, kamaliza form 4 mwaka jana, kwa hiyo hapa anasubiri tu ajira.
Kwa hela za shule sasa unazipata wapi sasa?
Namwombaga mama mwenyewe mpaka yani anitumie. Asiponitumia ndio hivyo nakuja shuleni hivyo hivyo tu.
Changamoto. Sema inabidi upambane. Inabidi usome kwa bidii ili we uwe ngazi ya ili wao waweze kupandia, sawa? Kuna zawadi nimekuletea. Sawa?
Asante.
Nadhani hiyo zawadi itakufaa.
Haya.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache basi uendelee na masomo yako, sawa?
Sawa.
Haya, masomo mema.
Haya.
Sawa.
Nisubiri hapa hapa, umesikia?
Sawa. Kwani yule nani?
Subiri, nakuja sasa hivi, umesikia? Nakuja kukwambia.
Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima? Niko poa.
Sasa vipi? Maana mzigo ndio huu nimekuja nao.
Mtu mwenyewe yule pale yule kasimama, si unaona?
Ah, yule pale. Hey, sema iko vizuri ile pisi.
Yaani azingui yupo.
Sema nini? Baridi. Fresh baridi.
Humu baadaye. Sikiliza, Ashu.
Nini?
Wewe shika kwanza usiangalie ni. Umemuona jamaa yule? Umemuona?
Ndio nishamuona.
Yule pale. Ndio ile siku nakwambia, yani kuhusu vile vitu vile usi nini? Usifikirie sana. Ndio yule sasa. Umesikia? Kwa hiyo utulie, usiwe na mawazo, ndio atakuwa anakuhudumia yule. Sasa mbona kama hivyo?
Hamna.
Sasa sikiliza. Mimi nakuja. Unasikia? Je, niende. Ngoja.
Washadia. Washadia. Washadia, tondoke.
Nakuja.
Mimi naondoka.
Mbona unaondoka?
Chukua, mimi sitaki.
Unataka nini sasa?
Sitaki zawadi yako.
Hivi wewe wala unajifanya kama mtoto mdogo? Unajua wewe unataka toka mwanzo ulinitoa darasani ukaenda kunikalisha chooni kwa sababu ya mambo yako. Alafu mimi nakusaidia na kuja kukuletea ujistiri. Usitaki sitaki unajikatisha kitu gani hapo? Utaki nini? Wewe unadhani hapo kesho vikija kukutokea tena hapo nani atakuja kukusaidia? Alafu mimi nakugaia kisha kukataa. Sasa usinitafute.